Okay. Hizi za mwisho mwisho nimesikia zina testi tofauti.
Yes.
Najaribu kumwaza huyu mtu aliyofanya hii production.
Ni Ameniona ni mwimbaji mmoja wa gospel.
Ameniona. Okay, ana studio yake.
Yeah.
Maanake pale mwanzo kanaanza love music. Okay, nishaelewa.
Nadhani unamfahamu.
Asante Walter Chilambo. Okay,
Walter.
of course. Na PG pia umefanya naye.
Ndio.
Natamani kuweza kujua pia safari yako hii mpaka sasa imekuwa ina matunda kiasi gani na unatamani kushare na watu ambao wanakutazama?
Kiukweli safari ya kumtumikia Mungu ina matunda mengi mazuri sana, ya baraka, ya utukufu na mengine mengi, ya kiuchumi na vitu mbalimbali sana.
Oh yes. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu, nimejitoa kwa uaminifu na nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yangu.
Wow.
Amebadilisha maisha yangu sana kutoka nilivyokuwa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Safi sana. Okay, pia umekuwa ni designer na fundi mzuri sana, unashona nguo nzuri sana.
Ndio.
Hii imeshonwa na nani?
Na Neema My Status Fashion and Designing.
Wey. Huwa hutoi fursa kwa mtu mwingine akushonee?
Hapana, ikitokea yes, nawatia moyo pia wenzangu.
Ndio. Okay. Una timu ya watu katika kazi zako hizi za mambo ya ushonaji?
Wapo.
Okay.
Yes.
Okay. Na inaweza kuwa na watu wangapi?
Zaidi ya 6.
Zaidi ya 6. Sawa. Ofisi yako inapatikana wapi?
Ofisi yangu inapatikana Kimara Temboni.
Ndio.
Ni nje tu ya kanisa la Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, Fresh Spring Fellowship.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo ukifika pale ukiulizia tu Neema My Status utafika.
Okay, hii idea ya kushona, kudesign ilitokea wapi wakati wewe ni mwimbaji?
Ni kipaji tu ambacho Mungu alinipa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikidesign vitu na navifanya na naona matokeo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni vizuri zaidi nikafanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Okay. Okay. Akileti shida yoyote kwenye uimbaji wako? Akikubani yani ukashindwa kufanya mambo yako ya muziki?
Kwa sababu nina wasaidizi wengi, kwa hiyo inakuwa inanipa nafasi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu hiyo Neema My Status pia ni chanzo kimetokana na kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya Neema My Status.
Okay.
Kwa hiyo inanipa chance ya kumtumikia Mungu kama nilivyokuwa nikifanya mwanzo.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Safi sana. Live music kwa upande wako imekaaje? Unafanya?
Ninafanya praise, lakini pia nina mpango mzuri sana wa kuachia nyimbo zangu pia za live.
Okay. Wey. Hey, tuna mnazo.
Kabisa, mtaziona.
Okay, una mpango wa kuandaa event labda ya live?
Kwa sasa sijapanga, lakini mpango huo upo.
Okay. Za wenzako wewe unashiriki pia?
Ndio, nikipata nafasi huwa ninafanya.
Okay. Kuna mambo ambayo tupo mwaka 2024, ule mwaka tulioumaliza, yaliusumbua sana moyo wako au hujakusumbuliwa na jambo lolote?
Ndio. Mambo yako mengi, lakini Mungu anatutia nguvu sana.
Yako mengi. Okay.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele. Unayavukaje?
Kwa maombi, kwa kumshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Okay. Ndio, ndio.
Unajua ukienda kwa akili zako unashindwa.
Ngumu sana.
Unaweza ukaanguka, ukamwacha Mungu kwa sababu ya kufanya kwa akili zako au kwa kumtegemea mwanadamu. Lakini ukimtanguliza Mungu kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, Mungu anafanya jambo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo unaona tu yote ni ya kawaida na unavuka.